Ready? When you know. Okay. Ladies and gentlemen, members of the press, and the entire congregation of St. Thomas Anglican Church of Kenya in Kilifi, we speak to you this afternoon from one voice, from one home, from one people, as a people of God, to demystify what you may have gone through in the past few days. We are cognizant of the fact that conflicts and disputes exist, and we are not an exception in this world. But we have resolved as a church, as a people, as the leaders and the elders, both men and women of this church, to agree on a few points and move forward, unified, solid, for as a church, working together to enhance the ministry of God, to ensure that we grow the church beyond life, the generation comes to God. This is God, and to ensure that the church continues its work. Church was established in the early 60s, and so in the 2026 we will not be able to, we will continue for future generations. It is for posterity, happiness.
All right. Naitwa Askofu Reuben Shukuru Katite, kwa neema ya Mungu, askofu wa Dayosisi ya Malindi, na leo tumekuwa hapa ACK St. Thomas Kilifi, tumemaliza ibada ya tatu hivi sasa. Na tunashukuru Mungu kama mnavyotuona. Najua hivi majuzi kuna habari zimetembea ya kwamba tuko na shida hapa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hatuna shida. Sisi ni wamoja kama mnavyotuona. Neema ya Mungu imeendelea kutawala miongoni mwetu. Habari zilizotembea kwamba mchungaji aliyekuweko alifurushwa aondoke baada ya masaa 24, tunapenda kusema kwa pamoja ya kwamba hizi hazikuwa habari za kweli. Mchungaji aliondoka kwa hiari baada ya kupewa uhamisho, na kanisa hili kama mnavyoona liko na umoja, limefurahi kupokea mchungaji wao mpya na kamati mpya ya kanisa, na tuna imani ya kwamba kuendelea mbele tutaendelea za Mungu na kuendelea kumtumikia Mungu kwa furaha pamoja. Kwa hivyo asanteni, Mungu awabariki. Mkutano ulikuwepo kwa sababu ya mawasiliano ambayo hayakuwa yamefanyika vizuri, lakini jana tulikuwa na kikao na tukaweza kutathmini mambo yale yaliyokuwepo na tukasawazishana yale ambayo mawasiliano ambayo hayakuwa yamekuja kwa sawa, tukaweza kuyaelekeza vizuri, na kila mmoja kama mnavyoona akaweza kuridhika na tuko sawa. Hili ni jambo la ndani. Nipende kusema ya kwamba tutofautishe kati ya ufisadi na wizi. Hili halikuwa swala la ufisadi bali swala la wizi ambalo kamati iliyoko sasa itaweza kulishughulikia hili. Hiyo tutajadiliana baadaye.